Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na urejeo wa CEO wa klabu ya soka ya Simba. Hapa tukienda kumwongelea Barbara Gonzalez, miongoni mwa wadada ambao ama mwa wamama ambao wameweza kuchapa kazi kubwa sana katika misimu ambayo aliweza kuhudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ni miongoni mwa watu ambao wameifanya Simba kuwa na mafanikio makubwa kwa kiasi chake, kwa sababu ukiwa mtendaji mkuu ndiye unaohusika na kila kitu, ugawaji wa mishahara kwa wachezaji, bila kusahau zile bonus zinazotolewa. Kwa hiyo kwa upande mwingine mtendaji mkuu ama CEO kama kawaida kazi zake ndio hizo, kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa, kinakuwa katika mstari mnyoofu mahali pake. Sasa za ndani kabisa tunaona kwa sasa viongozi wa klabu ya soka ya Simba wanapishana kauli, tukianzia kwa meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally aliweza kufunguka na kusema kwamba wachezaji wa klabu ya soka ya Simba wanadai bonus kwa zaidi ya miezi mitatu ama miwili. Kwa hiyo kwa upande mwingine ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuna deni la bonus kwa wachezaji, na kwenda mbali zaidi na kudai kwamba hiyo siyo sababu ya wachezaji kuto kucheza vizuri ama hiyo siyo sababu iliyopelekea klabu ya soka ya Simba kuweza kupoteza dhidi ya Azam. Na amefunguka na kusema kwamba ni kawaida, sometimes taasisi zinayumba, unakuta kuna kipindi hawana hela, lakini pindi tu watakapopata hela wana clear yale madeni. Lakini kupitia mtendaji mkuu CEO Imani Kajula, yeye akaja akampinga Ahmed Ally. Kwa upande wake ameweza kufunguka na kusema kwamba klabu ya soka ya Simba kwa sasa inadaiwa milioni 20 tu na wachezaji wa klabu ya soka ya Simba, lakini Simba imetumia zaidi ya bilioni 1.1 fedha taslim za Kitanzania kuweza kulipa bonus za wachezaji, ambapo kauli hii imekuja mara baada ya Ahmed Ally kusema kwamba wachezaji hawajalipwa bonus kwa takribani miezi miwili ama mitatu. Kwa hiyo tunaona ndani ya siku hiyo hiyo Imani Kajula yeye akaja na ripoti yake na kusema kwamba ni milioni 20 tu inayodaiwa na wachezaji, lakini tayari Simba imeshalipa bonus zaidi ya bilioni 1.1. Kwa hiyo tunaona kuna mpishano wa kauli baina ya meneja habari ambayo kazi yake ni kutoa habari na mtendaji mkuu. Kwa hiyo za ndani kabisa tunaona tayari kuna mgawanyiko wa viongozi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa za ndani kabisa ni kwamba Imani Kajula alisaini mkandarasi wa kuitumikia klabu ya soka ya Simba kwa miezi 6 ama nusu msimu. Za ndani kabisa kwa sasa ndani ya uongozi wa Simba wanafikiria kumrejesha aliyekuwa CEO. Hapa tunaenda kumwongelea mwanamama Barbara Gonzalez, ambapo mpaka sasa pengo lake limeonekana kuwa kubwa sana, kwa sababu mtendaji huyu ni miongoni mwa watendaji ambao waliweza kutenda kazi yake kwa uweledi mkubwa na ustadi wa hali ya juu, ikampelekea mpaka CAF kuweza kumchagua katika shughuli mbalimbali. Kwa sasa ni makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano haya yanayosimamiwa na CAF, ambapo tunashuhudia kombe la shirikisho na klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa sasa Simba wanafikiria kumkombisi ama kumshauri CEO Barbara Gonzalez aweze kurejea katika nafasi yake ile ya CEO, kwa sababu nyingine ni kwamba mtendaji huyu alikuwa bora na aliweza kufanya kazi yake kwa usahihi zaidi. Hata ule upigaji uliokuwa ukiendelea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi aliweza kudhibiti kwa kiasi. E bwana, kwa upande wa Barbara Gonzalez, yeye amesema hana kinyongo na klabu ya soka ya Simba, ni klabu yake na ni klabu pendwa, anaipenda sana. Kwa hiyo iwapo watamhitaji, yu tayari kurejea kurudi katika huduma yake ile ile ya kuendelea na CEO wa klabu ya soka ya Simba. E bwana, kama ni mdau wa Simba, kati ya Imani Kajula na Barbara Gonzalez, wewe unampenda nani? Na je, kurejea kwa Barbara wewe unakupokea vipi? Nenda neno la comment hapo. Asante, bye bye.